Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Zaburi 34:13 mpaka 14. Zaburi 34 mstari wa 13 hadi mstari wa 14. Ni nani mtu yule anayependa siku nyingi apate kuona mema? Auzie ulimi wako na mabaya na mdomo yako isinene hila. Maana kwa maneno rahisi Daudi anauliza swali na kujibu yeye mwenyewe. Anasema, unataka kuishi maisha marefu na yenye baraka? Kama ndiyo, basi linda kinywa chako. Maelezo ya mstari kwa mstari. Mstari wa 13, ni nani mtu yule apendaye siku nyingi apate kuona mema? Hapa Daudi anaongea na kila mmoja wetu. Siku nyingi, maisha marefu, afya, amani ya moyo. Kuona mema, kupata baraka za Mungu, furaha, familia njema, kazi njema, sio pesa tu, bali kuona wema wa Bwana duniani. Hiyo inatoka Zaburi 27 mstari wa 13. Kwa hiyo swali ni nini? Unataka maisha mazuri? Kila mtu atasema ndiyo. Mstari wa 14, uuzie ulimi wako, uuzuie ulimi wako na mabaya. Hapo ndipo jibu la Mungu. Siri ya maisha marefu na mema ni ulimi wako. Uzuie ulimi wako na mabaya. Funga mlango wa maneno mabaya, usitukane, usijadie, usidanganye, usiseme maneno ya chuki. Kama picha tuliyosoma, weka kufuli kinywani mwako na mdomo wako isinene hila. Usiwe na maneno mawili, usiseme kitu mbele ya mtu na mwingine nyuma yake. Uwe wa kweli. Hila inaleta migogoro na inaharibu mahusiano. Kwa nini ulimi unamuumiza? Au kwa nini ulimi unamwamuzi maisha yako? Kwa nini ulimi una maamuzi ya maisha yako? Kwa sababu maneno yana nguvu kubwa sana. Ukiwa na ulimi mbaya, ukiwa na ulimi mzuri, unavunja mahusiano. Maneno yanauma kama kisu. Marafiki na familia wanakimbia. Unajenga watu, maneno yako yanaponya, ya kupatia matumaini. Unapoteza amani. Ukisema mabaya, moyo wako utajaa kinyongo na hatia. Unapata amani. Yakobo 3 mstari wa 18, wapandao amani huvuna matunda ya haki. Unafungua mlango kwa shetani. Uongo ni fitina, ni chakula chake. Unafungua mlango kwa Mungu. Mungu anakaa katika sifa na shukrani. Yakobo 3 mstari wa 6 anasema ulimi ni moto unaoweza kuchoma msitu mzima. Jinsi ya kuuzuia ulimi mabaya, vitendo vitatu. Sikiliza kwanza, sema baadaye. Kama picha yetu, sikio kubwa, kinywa kimefungwa, hesabu hadi 5 kabla ya kujibu. Ukiwa na hasira, jaza moyo wako na neno. Mathayo 13 mstari wa 34, kwa kuwa tele ya moyo ndipo kinachosema kinywa. Soma Zaburi na Injili ili kinywa chako kitoe mema. Tubu haraka. Ukisema vibaya, omba msamaha kwa Mungu na kwa mtu mara moja. Usilale na hasira. Waefeso 4 mstari wa 26. Mahusiano na maisha ya kiroho na Ekaristi. Yesu alikuwa na ulimi mtakatifu kabisa. Hakusema neno moja la hila. Tunapompokea katika Ekaristi, anatupasa neema ya kusema kama yeye. Waraka wa kwanza wa Mtume Petro 3 mstari wa 10 hadi wa 11 ananukuu Zaburi hii hii na kusema ndiyo njia ya kupenda maisha na kuona siku njema. Hitimisho langu kwenu leo, Mungu hutulizi. Mungu hawezi kutuuliza una pesa ngapi ili atupe maisha mema. Anatuuliza unalitumiaje ulimi wako? Ukijifunza kunyamaza dhidi ya mabaya na kusema mema tu, utaona mikono ya Mungu ikifunguka katika maisha yako. Kumbuka, kuishi siku nyingi si umri tu, ni kuishi kwa amani, furaha na baraka za Mungu kila siku. Mungu atusaidie tuuzuie ulimi wetu na tuutumie kuibariki yeye na wengine. Tusisahau kumwabudu yeye. Hili ndilo.
Tunachofundishwa kwa siku ya leo, jambo kubwa tunalotakiwa kufanya na tunaambiwa, unataka kuishi maisha marefu na yenye baraka? Kama ndiyo, basi linda kinywa chako. Hii tunapata kutoka Zaburi 34 mstari wa 13 hadi wa 14. Ishi maisha marefu, funga mdomo wako. Basi naomba usisahau kusubscribe hapo chini ili uendelee kupata darasa lingine kadri tunapokuja kufundishwa hapa tulipo.